Huku tarehe ya mwisho ya kutimiza matakwa ya katiba haswa kwa uwakilishi wa wanawake, viongozi wa kina mama leo hii walikusanyika eneo la Tononoka, Mombasa kusukuma ajenda hiyo, akisisitiza kuwa huenda hili likaiweka nchi ya Kenya katika njia panda kikatiba. Wakati huo huo, seneta wa Mombasa Hassan Omar vilevile ameingilia mjadala huo na sasa anasema kuwa ni wakati jamii ya Kenya kubadili mtazamo wake kuhusiana na nafasi za wanawake.
Crowd. Crowd. Atasonga tu. Hawa wako huko wasonge hivi nyuma. Songeni hivi nyuma kabisa. Asante.
Na ni madhambi makubwa ambayo ama ni kunajisiwa kwa katiba yetu kutaka kuwa kumefanyika ikiwa hii bill ambayo imeletwa na mheshimiwa mwenzetu Chepkonga katika bunge la Kenya. Tunamsihi aelewe ya kwamba hatujitetei sisi walioko saa hizi, ni leo, kizazi cha kesho na cha milele katika nchi yetu ya Kenya. Tunamuomba aweze kumfikiria mtoto wake kwanza wa kike, amfikirie mkewe, amfikirie mamake, amfikirie dadake na wengineo katika taifa la Kenya. Na tuzungumzii kwamba tunaitaka hii thuluthi mbili katika bunge peke yake. Tunaitaka sehemu zote za uajiri tukute theluthi mbili.
Either we extend the duration for implementation, or we vote on this bill. If it receives the nod of both houses, then it immediately becomes an amendment to the Constitution. My only concern is that we live in a world of impunity at this moment. We might decide to totally ignore the Supreme Court and still exist as a parliament. And I think that's the arrogance that we must desist from, particularly when it comes to implementation of our Constitution.